Mawe.
Siku ya jana nilikuletea mtiririko wa bout ambazo zitaenda kucheza siku ya tarehe 21 ambayo inajulikana kama Face Off leo, na kuchambulia buti moja baada ya nyingine ambazo zitaenda kucheza siku ya tarehe 21. Moja kati ya buti na kuletea leo, umjue bondia ameanza ngumi mwaka gani, mpaka sasa na umri gani katika ngumi, amepigana mapambano mangapi, hivi na yaani vitu vingi uvijue kwa kila bondia mmoja ambaye ataenda kucheza siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 11 2020 pale Shekilango, uwanja wa Kines. Fadhili Omar Majiha, watu wengi wanamfahamu sana kwa Fadhili Majiha. Bondia huyu amezaliwa mnamo mwaka 1993 tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka sasa na umri wa miaka 27. Bondia huyu anafanya vizuri sana, anatuwakilisha nje ya Tanzania na pia Tanzania pia bado anafanya vizuri. Amejichukulia mikanda miwili Kenya na mkanda mwingine amejichukulia South Africa. Mpaka sasa ana jumla ya nyota 2 ambazo amezipata katika buti zake zote amezienda kupigana. Ana jumla ya buti 40. Unajua katika ngumi kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kulose, kutoa sare. Yeye katika hiyo buti ya 40 alizocheza 25 alifanikiwa kushinda. Kati ya hizo 25, 12 alifanikiwa kushinda kwa KO. Aliwaangusha mabondia ambao walikuwa wanacheza naye kwa KO mbaya sana. Na pia katika hizo 40 kuna 14 ambazo alipigwa, na katika kupigwa hizo 3 alibahatika akapigwa KO mbaya sana. Huyo ni Fadhili Omar Majiha. Na buti 4 alifanikiwa kuruzi, wakatoa sare na bondia alikopo amepigana. Na buti ya mwisho kabisa alienda kushiriki ilikopo mwaka 2019 tarehe 19 mwezi wa 10 alipigana na Ramadhani Mohamed. Huyu Ramadhani Mohamed alifanikiwa kumuongezea Fadhili Omar Majiha katika zile KO zake 12. Huyu bwana alihusika kuingia katika hizo KO. Fadhili Omar Majiha ni mzaliwa wa Dar es Salaam na ni mkazi wa Dar es Salaam, ni Mtanzania halisi kabisa.
Hapa ninavyoonekana mpaka watu waliokuwa majumbani kwao wanajua ama kweli, yani Stopa Majiha anafanya kazi. Namshukuru promoter kuja kunisainisha mkataba hapa na Abdalla Zamba. Kwa hiyo nawaambia wapenzi wa ngumi na washabiki wa ngumi wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini ninachokifanya, kwa sababu mara nyingi wananiona nacheza game Ulaya narudi hapa, Ulaya narudi hapa.
Na ana buti ya tarehe 21 mwezi wa 11 ataenda kupigana pale Shekilango uwanja wa Kines. Ataenda kukutana na bondia anayefanya vizuri sana, si mwingine ni Abdalla Zamba.
Kwanza kabisa naomba siku hiyo yani mashabiki waje kwa wengi, wapenzi wa ngumi waje kwa wingi kuja kushuhudia mtanange huu hapa. Siku zote Tiger mwindaji huwa apigi kelele. Sina mengi ila naahidi kwamba siku hiyo ringi itaamuru, gloves zitatoa damu.
Abdalla Zamba huyu amezaliwa mwaka 1994 tarehe 3 mwezi wa 5 mpaka sasa ana jumla ya miaka 26. Ni Mtanzania, amezaliwa pia naye ni Dar es Salaam, anacheza uzito wa kilo 54, ana urefu wa futi 5. Lakini Abdalla Zamba huyu ana single star. Yaani kwa Abdalla Zamba na Fadhili Majiha, Fadhili Majiha kidogo yuko juu kwenye renki ya ngumi. Fadhili Majiha ana nyota 2, Abdalla Zamba na single star. Abdalla Zamba mechi yake ya mwisho alipigana 2019 tarehe 23 mwezi wa 11 alipigana na Hassan A Mpatia, alimfanikiwa kumpiga kwa TKO. Huyo ni Abdalla Zamba. Ila Abdalla Zamba ana mapambano mengi amewahi kushiriki. Katika mapambano hayo 13 alifanikiwa kushinda, alishinda vizuri sana, na katika 13 mapambano 10 alishinda kwa TKO na mapambano 10 alifanikiwa kupigwa, na katika hayo 10 alifanikiwa kubahatishwa na bondia mmoja alipigwa KO, na katika hayo pia mapambano 4 alifanikiwa kutoa sare. Na yeye pia ana mechi siku hiyo tarehe 21 ya mwezi wa 11 2020 pale uwanja wa Kines Shekilango, ataenda kupigana na Fadhili Omar Majiha. Hivyo basi kama mdau na mshabiki wa ngumi usikose kufika siku hiyo. Kila mtu ni mkali, lakini kuna mmoja kwenye renki za boxing ni mkali zaidi kwa sababu ana nyota kubwa. Kwa hiyo Fadhili Majiha akaenda kupigwa na Zamba, Abdalla Zamba itakuwa imemshushia, kuna kitu atakapo amepunguza pale kwenye renki yake, na nitakuendelea kukuletea mwendelezo kwa kila bondia anaenda kucheza siku ya tarehe 21, utaenda kupata kumjua amepitia buti ngapi, amefanya nini hivi na hivi, ameshawahi kushinda mikanda mingapi, mpaka siku inafika tarehe 21 utakuwa umewajua mabondia wote. Mimi ni Miriam Kefas na hii ni Medani TV.
Mawe.